Mimi kwa majina naitwa Nuru Nathaniel Sovela, ni mratibu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mkoa wa Iringa. Leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali ya uchaguzi mkuu wa serikali, uchaguzi mkuu wa unaokuja mwaka 2025. Sasa hivi kuanzia asubuhi tuko kwenye mafunzo. Mafunzo kama ambavyo nimeeleza ni mafunzo ambayo yanawalenga watendaji wote wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mafunzo haya yatatusaidia katika kuzingatia kanuni, sheria na miongozo mbalimbali ambayo imewekwa itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa kweli mtarajie mambo mazuri tu kwa sababu tume imejipanga vizuri kabisa. Hizo changamoto ambazo unasema zilitokea kipindi cha nyuma sidhani kama zitatokea kwa sasa hivi kwa sababu ya maandalizi makubwa sana ambayo yamefanywa na tume. Wanapaswa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote zilizowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi ili kuendana sawasawa na kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye uchaguzi huu.
Naitwa Samson Meda, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Njombe mjini. Leo tarehe 15 tumeanza mafunzo yanayokusudia kutujengea uwezo juu ya usimamizi wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka huu kwa maana mwaka 2025. Mafunzo haya yanakusudia kwa ujumla kutengenezea mazingira rahisi na wezeshi lakini yenye ufanisi ya kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo sisi kama watendaji wa tume, wajibu wetu ni kuhakikisha tunazingatia maelekezo, mafunzo, lakini miongozo, sheria na kanuni ili tuwatendee haki wananchi kupata haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao kwa utaratibu ambao ni wezeshi na utaratibu mzuri kabisa. Wananchi wajiandae tu na uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iko makini, lakini inaendesha mambo yake kwa utaratibu mzuri kabisa, maandalizi yako vizuri, lakini watendaji wake pia wako makini na wanaendelea kujengewa uwezo ili watekeleze jukumu lao kwa ufanisi. Kwa wananchi wawe na amani, wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tutaviishi viapo tulivyoviapa leo hii na matamko tuliyotoa leo hii. Kwa hiyo yatakuwa ni mwongozo na dira ya kutuongoza kufanya kazi zetu kwa weledi, lakini pia bila kuathiri ama kukiuka sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Salum Athumani Kateula, mratibu wa uchaguzi mkoa wa Ruvuma. Kimsingi tumejiandaa kikamilifu. Kama unavyoshuhudia leo kuna mafunzo ngazi ya mkoa kwa maana ya waratibu wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi. Lengo la mafunzo ya leo tupate elimu ya namna ya mchakato mzima wa uchaguzi utakavyoendeshwa ili sisi tufanye kazi yetu kwa ufanisi zaidi siku ya uchaguzi.
Naitwa Lewis Mnyambwa, mimi ni mratibu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika mkoa wa Njombe. Leo tarehe 15 mwezi Julai 2025 hapa mkoani Njombe tumekutana mikoa mitatu, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe ambao ni mwenyeji, mkoa wa Iringa na Ruvuma, ambao umewakutanisha wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo ya mikoa hiyo, maafisa uchaguzi, maafisa manunuzi na maafisa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo katika majimbo ya mikoa hiyo mitatu. Lengo ni kupewa maelekezo ama mafunzo ambayo yataendeshwa kwa siku hizi tatu, tarehe 15 mpaka tarehe 17, ya uzingatiaji wa sheria na maelekezo ya wasimamizi wa ngazi za majimbo, ngazi za kata na hadi ngazi ya vituoni kule ambako zoezi la upigaji kura na uhesabuji wa kura utafanyika. Kama ambavyo nimesema, ngazi ya mafunzo ya leo yamehusisha wasimamizi wa majimbo na wasimamizi wasaidizi katika ngazi ya jimbo kwa maana ya halmashauri. Baada ya mafunzo haya, hawa ambao sisi tumewezeshwa na tume, tuna wajibu wa kwenda kufundisha wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, lakini pia baada ya ngazi ya kata kuna mafunzo yatakuwa yaendeshwe kwa wale watendaji wa vituoni.
Wale ambao ndo ngazi ya msingi kabisa watakao kutana na wateja ama wananchi wanaokuja kupiga kura, ambao watakuwa na wajibu pia wa kuhesabu kura na kutangaza ama kubandika matokeo ya kila kituo kwa mujibu wa taratibu na sheria za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kimsingi mpiga kura kwa sasa anatakiwa awe ameshajiandikisha katika mazoezi matatu yaliyokuwa yamekwisha kufanyika. Tume kwa sasa wanachokifanya ni kuhakiki lile daftari la wapiga kura. Kama mnavyofahamu, kwenye daftari ilikuwa tunajiandikisha wapiga kura wapya, tunaboresha taarifa kwa wale waliohama, na tulikuwa tunafuta kwa wale wapiga kura ambao wamekosa sifa ikiwemo kifo. Kwa hiyo kwa sasa tume wanachakata orodha ama wapiga kura wanaostahili kwa kila jimbo, na baada ya taarifa hizo kuwa zimepatikana zitaletwa na kuwekwa wazi kwa watu wote. Na kwa hivyo kama mpiga kura taarifa zake zimeingia kwenye daftari, maana yake atunze kitambulisho chake cha kupiga kura na awe tayari sasa kwa zoezi la kuchagua kiongozi anayemtaka kwa ngazi ya diwani, mbunge na rais ifikapo tarehe ambayo tume wataitangaza. Bahati nzuri Mheshimiwa Hakimu naye pia amejitahidi na ametoa darasa kwamba kiapo wale hawa ambao wameapa au ambao tumeapa tusikichukulie poa kile kiapo. Kiapo kile ni kifungo kwa wale ambao watakiuka taratibu, kwa sababu uchaguzi huu unaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kuna makosa ambayo msimamizi anaweza kuyafanya kwa makusudi ama kwa kutokuzingatia taratibu au kwa uzembe, na atambue kwamba kuna adhabu kule ambayo itatokana na kiapo alichokula. Kwa hiyo natoa rai tu kwamba kwa wale ambao wamekula kiapo, kiapo hicho watimize wajibu wao, kama ambavyo tumeona wamekula viapo viwili tofauti. Kuna kiapo cha utunzaji wa siri, lakini pia kiapo cha kujitoa vyama vya siasa. Tunatarajia msimamizi wa uchaguzi asiwe mwanachama wa chama chochote cha siasa. Ndio maana amepewa fursa ya kuapa kwamba anajitoa. Sasa kama ameapa kiapo alafu akaenda kufanya vitu tofauti, sheria itachukua mkondo wake.